Waislamu, huruma inampelekea mtu kusamehewa na kutengeneza mambo yake. Jamaa mmoja akiwa yuko katika jangwa anazunguruka, ghafla kiu ilikuwa imemshika sana, ilimshika kupita kiasi. Akaona nitafute sehemu nipate maji ninywe. Kaenda akakutana na kisima, lakini kisima chenyewe cha maajabu ni shimo lililokwenda chini sana na limejaa mapango mapango, linatisha. Lakini kwa sababu ya kiu akasema mimi naingia hivyo hivyo. Akateremka mpaka chini, akanywa maji, akapanda akaja zake juu. Wakati anafika juu, anamkuta kuna mbwa. Sijui umenielewa? Mbwa huyu mbwa kalb, akiwa naye anakaribia kula mchanga kwa sababu ya njaa, ya kiu. Yaani ule mchanga jangwani umepigwa sana na jua mpaka unafanya kama maji maji hivi. Sasa anakaribia kuuramba ule ili aweze kupata chochote katika maji aweze kunywa. Akasema da, hakika imemfikia kiu huyu kama ilivyokuwa imenifikia mimi. Huruma ikamingia. Jamaa alikuwa ni mwenye huruma. Kwa huruma akashuka tena kwa mara ya pili shimo ambalo lilikuwa lina tabu kuingia. Akavua hofu zake, viatu vile vya ngozi, akajaza maji, kisha akayashika kwa mdomo wake, akashika kiatu kwa mdomo wake, akapanda mpaka juu. Kufika juu akamnywesha mbwa yule. Kwa kitendo chake hichi cha huruma, Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru mja wake huyu na akamsamehe makosa yake yote aliyokuwa ameyafanya. Waislamu, hata mbwa ukimhurumia Allah anakutengenezea mambo yako.